Bwana, hii ni muda wa lunch tena hapa kutoka kwenye workshop yetu ya kpmotors, na sasa hivi wenzetu wameenda kula kama kawaida.
Na sisi pia huwa tunakula.
Tunapigaga pasi ndefu mchana, simuongee tu ukweli, kwani kuna shida bazo eh? Eh? Au ndo wale watu wanafariji nani waanzilishi wa makampuni kwamba bwana kujenga kampuni rahisi rahisi rahisi, huu ndo ugumu wenyewe.
Ila kama mimi ase, unajua mimi huwa sili mchana eh? Hivi unajua by the way, mimi style yangu sili mchana.
Alafu umeniambukiza sasa.
Mimi sili mchana, yani mimi na asubuhi sio kwamba nagonga menyu ya kutisha. Wala nagonga menyu ya kawaida.
Na sio sehemu ya budgeting kwamba kidogo.
Huwezi amini, sio budgeting.
Mimi nilikuiga kwa sababu niliona bwana labda ndo utaratibu mabosi kidogo humu ndani.
Hapana. No, wala sio issue ya kusave. Sasa kama unaweza kuwasaidia staff wengine wakala mbili usili.
What is it?
Isipokuwa mimi nachofanya unajua ni nini? Mimi napenda kula nikiwa na njaa.
Okay.
Na chakula cha usiku, sawa. Mimi nyumbani kwangu watu wanapika bana. Nyumbani kwangu fara. Wengi kwangu hawanemshwi.
Au mapishi ni moja kati ya kigezo cha kwanza unachoangaliaga kabla.
Yes. Kwanza napenda kula mapema, napendaga kula saa 1 kushuka chini. Sawa, 12, saa 10, saa 11 mimi ndio dinner nakula. Yaani maisha yangu siku hizi ndio yamekuwa hivyo. Kwa hiyo sasa nikisema nile saa 7, saa 8 nakuwa bado nimeshiba.
Masoud, ni mwaka wa uchaguzi.
Huu mwaka ndo mwaka kufosi.
Take usitake.
Tanita boss, mwaka wa uchaguzi.
Ehe. Umenifanya nikumbuke hii katuni.
Katuni wewe unazipitia sana eh?
Bahati mbaya sana kwa sasa hivi mimi kwa mfano nazipitia kwa kupenda au kwa kutopenda.
Kwa sababu unataka kila tukija kwenye lunch talk hapa.
Wewe unaongea kuhusu lunch talk hapo. Ukiwa kwenye magrupu ya WhatsApp, kila Mtanzania na magrupu ya WhatsApp yasiyopungua mangapi?
Kwa kweli, yeah.
Umeelewa? Ukiwa tu kwenye grupu, yani katuni ya Masoud inakufuata. Umeelewa? Alafu
Hata kama usipofuata kwenye peji zangu
inakufuata. Ikikufuata watu wana story nini nini, mjadala unaibuka kwenye hayo magrupu. Alafu kuna magrupu ambayo watu hawajui kama wewe uko karibu na mchoraji. Kuna magrupu ambao wamesha kuona labda mahali fulani, wameona kuna picha ile wamekuona nayo wanafanya nini?
na Masoud.
Alafu unakuwa target kabisa, oya, hivi baraza zako hapa alikuwa anamaanisha nini? Mambo kama haya.
Leo nikuulize wewe kwa niaba ya wasomaji wote wa Katuni.
Mama yangu.
Mimi nina lengo langu, huwa linatimia. Natamani kujua. Najua mtataka kujua lengo langu ni nini. Unajua lengo langu mimi ni kwamba mimi ninavyofahamu kwa maisha ambayo nimeishi na nimeona na nimesoma sana vitabu, eh? Nimeona watu wengi walioendelea duniani ni watu wanaofikiri, watu wenye uwezo wa kufikiri.
Okay.
Watu wenye uwezo wa kufikiri ndio watu ambao wanatatua matatizo mengi sana ya dunia, na sio tu kutatua, mpaka kutupeleka mbele, kwa sababu gadgets ambazo tunazitumia ni matokeo ya watu kufikiri. Sawa? Yaani Shadrack ulipoishia hapa, kuna mtu ana innovate kuanzia hapa kwenda mbele.
Ndio.
Sawa?
Inawezekana ikawa ni ipo lakini haipo.
Ipo, yani kuna namna ambayo unaweza uka click alafu ikawa iko, lakini ukipitisha mkono yani
Yes. Zinaonekana kwenye sci-fi movies ya.
sawa, nadhani unaelewa eh? Nadhani ni kitu ambacho kina katika hali ya kawaida.
Kinakuja.
Zamani TV ilikuwa ukiitoa nje juani huwezi kuona kitu. Kabla nadhani wataalamu wanajua, lakini nadhani ndio mantiki ya LED.
Basi nilikuwa sijaja mjini labda.
Tabekuwa nijue ni nini. Ndio maana unaona leo bango liko nje.
Nimekumbuka tulikuwa tunazima taa.
Yeah.
Nilikuwa nishakuja mjini. Tulikuwa tunazima taa.
Hata ukiosha taa kidogo unaona, lakini ile mazingira yale ya mchana unapata tabu kuona kwa sababu ya ule sijui, umeona? Kwa hiyo yote hii ni kwamba kila siku watu wanafanya nini? Na hiyo iko kwenye kila kitu.
Shadrack, mpaka leo unaona tuna gari za umeme, si ndio? Tuna magari haya. Kesho watu washaanza trials za magari ya kupaa.
Yes.
Sasa haya ni matokeo ya watu kufikiria, Shadrack. Kwa hiyo mimi najaribu sana kuwafanya watu pia wapende kufanya nini? Kufikiria.
Sasa mimi nitakwambia, umesema lengo lako ni nini?
Hatua ya kwanza ni kufikiria, kwa sababu ukifikiria, ukipata jibu la ile katuni, lengo ni pia ni kuspark, ni kuchokoza mijadala ya mambo yetu yanayotuhusu.
Conversation. Sawa.
Yote mawili haya. Sasa
Kwa hivyo lengo lako huwa linafika.
inafika
Lakini ungeniambia lengo lako huwa linakuwa wengine, watu wengine pia. Of course na hilo ni labda lipo unalificha, liko la pili. Lengo lako pia inakuwa kutuma ujumbe fulani. Of course lengo lako linafika kwa sababu huwa una spark conversation.
ni kufikirisha
Kufikirisha, huwa unafikirisha sana.
na kuleta mijadala,
Na kwa nini unaletaga mjadala na kwa nini huwa unafikirisha? Ni kwa sababu watu wanatafuta maana.
maana
Kwa hiyo ni kama huwa, yani kila siku ni kama vile huwa unafanya Watanzania waingie kwenye kutafuta the Holy Grail, kwenye Holy Grail search. Wanaanza kutafuta who is the Holy Grail hapa. Huyu jamaa leo kamaanisha nini?
maanisha sawa.
Eh?
Na kuna msingi wa kuwa vile watu lazima waelewe. Katika watu ambao ni ngumu kuwashtaki ni wachora katuni.
Ni wachora katuni. Mwaka wa uchaguzi bwana, nimekumbuka kuna katuni ulichora, tamwekea msikilizaji aione hapo, mtazamaji. Umemchora hiyo ni mtambua kabisa. Alikuwa ni Maalim Seif yule. Anaongea na mtu ambaye zamani ungesema labda ni Mrema. Yaani kile kichwa ulichokichora mtundu sana wewe. Kile kichwa unaweza ukasema ni Mrema kikakaa, unaweza ukasema ni Lowassa kikakaa. Sijui kama wakati unaikumbuka.
Niambie, ilikuwa imeandika nini?
Uliandika hivi, ngoja nikusomee. Hii hapa.
Rahisisha hii.
Nafikiria kwenda UN.
Mimi nafikiri atakuwa
Maalim wewe ni mjua ni Maalim. Alafu anamwambia Lowassa kwenda UN.
anamwambia Lowassa. Nafikiria
Ya, hata uende UNICEF. Hiyo imetoka, mimi ndo nawajua.
alo.
Eh?
Wewe umeelewa nini?
Ndio nataka nikuulize wewe kwamba of course wanachozungumza kinajulikana. Kwamba
Huyu anamwambia mimi nataka kwenda UN. Maana UN ni United Nations, Umoja wa Mataifa.
yes, hata uende UNICEF.
Kwenda kulalamika. Au anambia hata uende UNICEF.
Hata utoboi nawajua. Nikataka uniambie kidogo, kwanza kumekuwa kuna hiyo dhana kila tunavyoenda kuna uchaguzi, vyama wagombea, hata sio tu tunavyoenda kuna uchaguzi, wagombea na hata vyama, wanaharakati, kuna imani fulani huwa wanakuwa nayo juu ya wadau wa nje. Unaona? Juzi juzi hapa alikuja waziri fulani wa nchi gani? Yaani utaona kabisa, utaona ukipita kwenye peji za wanaharakati wakiona engagement au kuna imepostiwa engagement na labda embassy fulani, yani wanaona kama assumption ya ujumla ni kwamba hivi hawa jamaa wanatusupport, hawa jamaa wako upande wetu. Lakini mimi nimeipiki hapa kwa sababu nahisi na share imani na alichoongea Lowassa. Kwa mara nyingi huwa ina turn into disappointment. Wewe unadhani ni kwa nini? Au kwa experience yako je, unasemaje? Na kabla hujasema pia nahisi kwamba haipaswi kuwa hivyo. Yaani haipaswi kwamba wanaharakati na hata hao watu wa vyama waweke imani kubwa sana kwa hao wadau wa nje. Yaani kuna namna fulani ambayo unaona kwamba haipo sawa. Hebu nipe kwanza mawazo yako.
Sasa wadau wa nje wako wa namna mbili. Kuna jirani, sawa? Jirani ni sawa na wewe,
Okay.
sawa? Alafu kuna bodi ambazo wewe na jirani mko kwenye ile bodi,
Inafanya overseer.
uangalizi.
Kwa hiyo kuna jirani, unapozungumzia neno nje, kuna jirani. Jirani ni Kenya, sawa, Uganda, Rwanda, Burundi, ambao kwa mantiki ya katuni nje hii ni nje ya uanga,
Ilikuwa ni overseer. Waangalize.
kwamba mimi na yule na yule na yule na yule sisi ni wanachama, sawa. Kwa hiyo hata
Atatusemea.
manake hata ukituondoa kwamba sio swala la ugomvi wa mimi na jirani, sisi ndani kwetu mimi nahisi kuna kitu sifanyii sawa, lakini huyu mtu ni mwanachama huko,
Mwajibishe.
umeelewa eh? Muwajibishe.
Huwa inatokea.
Inapaswa, ndio mantiki ya mnapokubaliana kuwa na umbrella, sawa, ambapo kuna wakati sisi tutashindwa kuelewana, sawa. Tunaamini huku juu kuna hekima na uwezo, sawa, wa kuweza kutatua hayo matatizo. Kwa hiyo maana inatakiwa AU iwe na uwezo, sawa, wa kutatua migogoro kati ya Rwanda na Congo, inatakiwa kuwa hivyo, sawa, kwa sababu wote hao ni members, umeelewa eh?
Ndio kwa yes. Migogoro ya ndani.
Lakini pia katika makubaliano ya nchi zote ni kwamba yako mazingira mnapogombana ndani, si ndio, pawe na uwezekano wa upatanishi au usuluhishi kutoka kwenye, kuna wakati mwingine huwa inatoka nje kwa jirani. Sisi tumefanya sana kama taifa, si unajua Mwalimu Nyerere amefanya sana, Ben amekwenda, nani Jakaya amekwenda, Mheshimiwa Rais Samia Kenya kama sikosei, si ndio?
Ndio. Umefanya sana. Umefanya sana.
Yani marais wanafanya, yani kuna namna hekima na busara za viongozi huwa zinaweza zikaingia zikaweka sawa mambo.
Ukienda kwenye picha yako umejiandika wewe ni industrialist pan Africanist. Kuna pan Africanist pale. Kwa hiyo naomba niachane na mambo ya UN, niachane na mambo ya UNICEF na nini nini. Ni focus na huyu mwangalizi wetu AU, hata EAC au hata SADC.
AU au EAC.
Umeelewa? Wanafikiaga hilo lengo.
Unajua kwa nini tunapata tabu? Mimi kwa mtazamo wangu, bana, sio kwamba najua, lakini nahisi sisi tunapata tabu kwa sababu tunapokutana wote sisi tukakubaliana kuunda umoja wetu, sawa, na tukakubaliana kwamba huu ni umoja wetu. Tunachokifanya sasa hivi utanisaidia kwa sababu wewe mjuaji, unajua wanaounda zile zile secretariat sijui na nini na nini na nini ni watu independent.
Tuliona kuna uchaguzi wa Regional Health Director.
Ni watu independent.
Wanakuwa wamebebwa na state nyuma.
Inapaswa kuwa wawe independent, yani watatoka kwenye nchi fulani lakini ni independent.
Inabidi hivyo, lakini nadhani haipo hivyo. Haipo hivyo kwa sababu ana maslahi ya nchi yake.
Yes. Na usisahau kitu kimoja, ile bodi, ule mwamvuli ule unaendeshwa kwa ada za wanachama ambao wanachama ni hizi nchi.
Sawa. Sasa kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hivi huwa tukipeana uwenyekiti labda wa AU ni huwa tunapeana kwamba basi sasa hivi ni
Ule si kwa mujibu wa utaratibu wetu.
zamu yako kwenda.
Kama katiba yetu inasema, labda hapo issue inayokuja hapo ni kwamba AU anaweza kaja kukukaripia wewe rais wa nchi fulani
Ndugu wangu mmoja anaitwa Mika Chavala. Mika Chavala ni Pan-Africanist kama wewe. Mwanaharakati anazunguka Ethiopia huko anafanya nini? Sasa hivi ana advocate kuhusiana na passport moja Afrika. Na sio yeye, tumekutana na watu wengi pia wanakereka hicho kitu kwamba kusafiri humu ndani ni ngumu kuliko kusafiri kwenda nje ya Afrika.
kwenda nje ya Afrika. Yeah. Yaani wewe hapo leo ukiambiwa uende Congo Brazzaville, ukitakiwa kwenda Chad, unakwenda unaenda Uturuki.
Lakini Unaenda
Utakiwa kwenda Algeria, unakwenda Uturuki.
Na dude letu lina miaka mingapi tangu limeanzishwa AU?
Miaka 60 na kitu.
Kwa hiyo miaka yote hiyo mada haijawahi kuja mezani.
Sasa mimi kama unanionea hivi, mimi siko AU.
We si blaza. We si blaza.
Haya maswali ambayo unajiuliza Shedrack, mimi nimeshajiuliza sana. Na wakati mwingine hata sio issue ya AU. Umenielewa? Kwa sababu sisi kwa sisi tunakutana, Unajua sisi tuna blocks. Unajua Afrika pia ukiachana na AU ina blocks nyingi sana. Yaani huku East Africa kuna block, sawa? Ukienda ukanda wa kusini kuna block, kuna wengine ni memba huku na huku, sawa? Kama unavyotuona sisi tuko East African Community, tuko SADC, si ndio? Ukienda West kuna block, ukienda huko kwingine kote kuna blocks, si ndio? Alafu hizi blocks zinaletwa wakati zinakuja zinaletwa pamoja na
Na yenyewe.
ehe. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa sisi kwa akili zetu ndogo tunaona kama vile bado blocks zinaweza kafanya kazi. Kwa kifupi, unachojaribu kusema wewe unazungumzia intra trade.
Tumeshindwa kusoma matatizo makubwa kama vita. Umeelewa? Juzi Rwanda pale wameenda kusolviwa na nani? Wameenda kusolviwa nje. Yaani vita tumeshindwa.
Unajua jamaa mimi ananitia njaa.
Tumeshindwa kusolve tatizo dogo dogo hizo hadi za usafiri tumeshindwa. Ndio nakwambia hivi, tukirudi kwa ni kwamba haiwezekani tu. Yaani hivyo vitu havina maana. Yaani au yani hamna kinachoweza kuwa achieved huko.
Inawezekana na mimi naamini na kwa muda, acha niwe mwanasiasa, mimi naamini kila siku sisi kuna hatua tunaipiga. Siongei kama utani, naongea kwa ukweli kabisa. Naamini kila siku kuna hatua ambazo kama continent tunazipiga, kwa sababu kumbuka, wewe ambao unafikiria hivi leo au idadi ya watu ambao mnafikiria hivi leo, miaka 30 iliyopita haikuwa idadi hii, umeelewa eh?
Yeah.
Miaka 60 iliyopita haikuwa idadi hii, hata kufikiria ilikuwa haiwezekani. Lakini ukiona binadamu anaanza kufikiria, ujue ni vitu ambavyo vinawezekana, na kwenye corridors huko ni vitu ambavyo tayari vinazungumzwa. Vitu vinaanzaje? Mnaanzia wapi, si ndio? Na ndio maana unaona leo tunatakiwa sisi tukubaliane kitu kimoja. Unamwona mtu kama Ethiopia, sawa? Ethiopia Airlines ni moja kati ya mashirika makubwa sana kwa Afrika, ni kubwa, si ndio?
Yes. Yes.
Kwa duniani huko pia ya umenielewa?
Inajitahidi.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba ikifika pahala tukakubaliana tugawane vya kutoa, sawa eh? Tukagawana vya kutoa, tunaweza tukafika pahala tukasema Ethiopia, sikiliza, tunakupa sisi, lete ndege zako kote Afrika.
Au saa nyingine ni swala la demand na supply.
Ndo hata demand ipo kidogo kidogo inaanza, sawa. Yani wewe, sisi tunasema hebu tuko iconnect Africa, sawa. Sababu hata ukiangalia Kenya Airways na Air Tanzania bado sio wakubwa kama Ethiopia, sawa sawa. Rwandair anakuja kuja,
Mnaweza mkamwambia jamaa connect Africa.
tuambie hivi connect Africa, sawa, tutakusupport sisi, lakini sisi ukubali na sisi kwako tutaleta vitu fulani, umeelewa eh? Kila nchi inataka kuwa na national carrier, sawa, it's okay. Inawezekana wewe national carrier yako tukubaliane national carrier zetu zifanye domestic nani flights, sawa.
Yes. Kwa ajili ya interconnection.
Mwambie Ethiopia
Iunganishe Afrika.
lete Dar es Salaam alafu ukaenda Mwanza. Walete watu Dar es Salaam tu, alafu sisi tutawapeleka Mwanza, tutawapeleka Kigoma, tutawapeleka Lindi na kadhalika. Wewe iunganishe Afrika. Kenya Airways yenyewe itafanya domestic, sawa, lakini Kenya wakati anakubali kuachia route zake hizo, yani kuna sehemu akafidiwe,
Iunganishe block. Sawa.
umeelewa? Akafidiwe, sawa bana. Mwambie Ethiopia, sikiliza, biashara yako kwako kubwa iwe ni ndege, acha sisi tukulishe, sisi tutakuletea mahindi, tunasikia wewe una ng'ombe wengi wewe, sawa bana, tukubaliane.
Ndio. Ndio. Yaani watu wazungumze.
Tukubaliane. Usipeleke bidhaa zako za ngozi sehemu yoyote katika Afrika, sawa?
Lisha Afrika.
Aidha lisha Afrika, si ndio? Na sisi tutaleta kitu fulani, lakini ukituletea bidhaa za ngozi ukubali kupokea viatu vyetu na mapochi yetu na mikanda yetu. Sema mbaya, unajua ni nini?
Au hii mijadala tuna njaa tu.
Discussion hiyo bahati mbaya ugumu wake ni kwamba unapozungumzia huo ukoloni mambo leo unafaulu kwa sababu baadhi ya watu wetu wanashikwa, umeelewa eh? Wanafikiwa alafu wananufaika, umenipata? Kwa sababu Shadrack, wewe kama ni waziri alafu yani ustawi wa nchi yako Ndio unakugusa, lakini unaweza ukanunulika.
Ni shida kubwa.
Na safari ni ndefu sana. Safari ni ndefu sana, lakini kukaa chini na kukubaliana. Sisi tumetoa tu mfano huu na pa wewe connect hivi, lakini najua wajuzi wanaweza kuiweka nzuri zaidi.
Na ila imekaa vizuri sana.
Mnakubaliana, mnasema pamba itatoka Tanzania. Halo, unajua nani Shadrack, 1.4 billion people, unajua sio mchezo rafiki yangu. Tena sisi sasa hivi, ngoja niangalie tuko wangapi sasa hivi. Nataka tuone population ya Afrika kwa rekodi za hivi karibuni, maanake najua tulisha 1.4, sina wasiwasi nayo, umeelewa eh?
Ndio. Hatujawazidi bado nani?
China, si ndio? Ngoja ngoja, sio issue, lakini bado sisi shida, yani sisi mahitaji yetu ni makubwa zaidi. Hii inasema Africa population 2025 ni 1.55,
B.
ni bilioni 1.551, bilioni, yani bilioni 1,551,922,897. Sawa, unaweza ukarudia rudia unaweza kukuta zinatofautiana kidogo ukiuliza, lakini huyu anaambia 1 point, yeah, 2022 ilikuwa 1.4, sasa hivi ni Sasa naangalia China hiyo tuseme 1.5 fine, si ndio?
Okay. Hiyo bwana sana hivyo.
China 1.4 na hisi Afrika hizi namba wenyewe Google zina kidogo, lakini Afrika ni wengi zaidi.
1.4. Okay. Au kwanza ingekuwa ajabu. Yaani Afrika nzima tu wa China ingekuwa
Unaona? Kwa hiyo brother, hii namba hii ni mtaji mkubwa sana, watu bilioni 1.5. Hii namba hii ni kubwa sana. Hii midomo inataka kula, inataka kuvaa, inataka kuburudika, inataka kusafiri, inataka kufanya mambo mengi sana. Yaani tungekuwa tunaweza kukubaliana, sijui tunasema kwamba ndani kwa ndani kwa sababu ukiachana na hii ndani mna watu milioni 60 na ngapi?
Msitana kitu.
Mna 60 na kitu mna ndani, si ndio? Kwa hiyo kuna ndani alafu mnasema kwa nje mnasema
Kwenye East Africa Bloc mna karibu mia tatu.
Kwa ndani mna 60 na kitu, ndani kulisha Afrika yote itoke kwenye nchi 10.
Inaitwa economic competitive advantage and absolute advantage. Kiuchumi amua huko zamani.
Nakubaliana.
Lakini haifanyiki.
Ndio mnasema pamba isitoke kwenye nchi moja, pengine hatuweza. Pamba itoke kwenye nchi 15 katika hizi nchi 50. Alafu viwanda vya kutengeneza nyuzi viwe katika nchi 5 au 10. Anayekwenda kutengeneza fabric ziwe nchi nyingine.
Au tu kwamba bwana pamba, nyuzi, yani kuvaa ziwe ni nchi hizi hapa.
Pengine ladha inaweza ikawa tofauti, lakini unaweza kusema bana fabric watoe watu fulani.
Okay.
Mahindi sawa, kama vitu tunavyokuwa na big 4, big 5 katika nchi. Unajua kuna mikoa inayoilisha Tanzania.
Yes.
Kwa nini sio kuna nchi zinazoilisha Afrika? Si unajua hiyo?
Ndio.
Yaani mna mikoa ambayo kuna mikoa ambayo hamna mazao ya chakula, sio? Kwa hiyo mnaweza mkakubaliana mkasema na kuna nchi zitailisha Afrika, kuna nchi zitailisha Afrika, kuna nchi zitatoa malighafi ya nguo za Afrika, kuna nchi zitatupa chocolate yake, kuna nchi zitatupa kakao ambayo itatengeneza chocolate.
Inawezekana.
Ah, brother. Ila zilongwa mbali, zitendwa mbali.
Oya, mchongo freshi.